Yes bwana, mshabiki mwingine kindakindaki, mambo ni aje? Mambo yanaenda.
Poa tu brother. Inaenda.
Uko vizuri?
Uhakika.
Mbona kama umechangamka sana sana, mambo yanaenda.
Na sio kweli leo inaniuma sasa.
Kwa nini sasa umie sasa?
Naumia kama hivi Yanga Simba na kucheza mazoezi kule imezuiliwa wale taifa ni hapa. Iko hivyo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe Simba kabisa.
Damu damu.
Damu damu. Nasikia mmeogopa kupeleka timu uwanjani, imekuwaje?
Hajaogopa kwa damu kwa timu kule uwanjani, iliogopa Yanga.
Mmeogopa Yanga
Tumezuiliwa kucheza mazoezi kule sisi. Au nasikia brother tumezuiliwa kucheza mazoezi.
kabisa.
Kabisa ndio.
Hiyo ikawauma moyoni kweli kabisa.
Inatuma mpaka leo sasa, mpaka sasa inatuma zero.
Sasa wewe unatamani nini kifanyike?
Kifanyike. Yanga ipo kule pointi 3 kabisa.
Kabisa. Hiyo ni kali hiyo.
Ipo hivyo.
Na nimesikia Yanga wamesema kwamba kama tarehe nyingine kipangwa wao waingie uwanjani.
Waingie nani sasa? Simba.
Yanga wataingia uwanjani na wenyewe wamekataa kabisa.
Hata wamekosa sana, wataogopa sasa, wataogopa.
Wanaogopa.
Wataogopa ndio.
Wewe una hakika wanaogopa Yanga?
Wataogopa sasa, basi wamekataa kuongea
Yanga wanasema wana Pacome, wana Dube, wana sijui nani.
Pacome nani, sisi tuna watu sisi wenyewe. Sisi tuna watu mjomba.
Sasa wewe unasema kwamba watawaogopa.
Hatuogopi sisi. Sisi hatuogopi.
Au sio?
Hatuogopi kabisa.
Lakini leo ulikuwa umeshatinga kule kwa Mkapa au bado wewe ulikuwa unaingia kwenye vibanda umiza?
Sasa tunaogopa kwa Mkapa, mimi nataka niende, mimi nimerudi sasa hivi hapa na bodaboda, nimerudi bodaboda yangu.
Au sio?
Nimeogopa nimeenda mataifa nimerudi. Sababu wala kuongea kule mpira umegairishwa. Kwa nimetumia gharama yangu nyingi, chama langu nyingi.
Umegairishwa kabisa.
Kwenda taifa mpaka huko Kongowe wapi na wapi sasa Kibaha.
Pengine unaona kwamba Simba atakapokutana na Yanga, nani atashinda game?
Sisi tunaumiza Yanga.
Yanga anaumia.
Tunaumiza kabisa.
Goli ngapi?
Hata 4 5 tunawagonga wale pale chungu wetu. Sisi tuna uchungu.
Kabisa Yanga unapiga goli 5.
Tunapiga ndio mjomba.
Basi hamna noma.
Iko hivyo.
Umetisha.
Ipo mjomba.
Hebu wape ushauri TFF.
TFF bwana Maula mashangira sana asirudie siku nyingine. Sisi tunatumia gharama yetu nyingi bwana. Tunatumia gharama yetu, hela yetu sasa hela yetu tutarudishia au
Watarudisha.
tutarudishia hela zetu.
Au sio? Sasa tusubiri tuone kwamba
Na kweli mjomba ndio TFF ndio kila kitu TFF.
au sio?
Tuna hela zetu bwana turudishie sasa.
Hamna noma.
Mimi nimekaa tangu 30,000. Nimekaa tangu.
Basi poa poa, hamna noma.
Au sasa na watu kutoka mikoani huko nao wanasemaje sasa?
Inasikitisha. Inasikitisha.
Na bila rudishia hela zao sasa.
Watarudisha tu hiyo. Lazima warudishe.
Basi kwa mjomba ameisha, mjomba ameisha.
Wao sio na shida. Utapata hela yako ile pale.
Bali mjomba wangu.
Hamna noma.
Ipo poa hapo.
Bwana shabiki wa Simba kindakindaki kutokea Kibaha Kongowe amesema ameumia sana yeye kutoka Kongowe kutumia boda boda hadi kufika Dar es Salaam kwa Benjamin Mkapa pale stadium kwa ajili ya kucheki game ya Simba na Yanga, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo.
Yeah. West life, West. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
Tusubiri tuone kitakachojiri.